Geuka. Mama Abduli,
Nasemaje?
hivi huyu Abduli wewe unamwangaliaje? Maana imekupa maneno mdomoni kwa watu, Abduli hasemi vizuri. Mimi hapa mtaani kote kote hapa nasema nimeshindwa kuihimili familia yangu, nimeshindwa kuiongoza familia yangu. Na hayo matusi sio kama natukanwa peke yangu. Ina maana nitakapotukanwa mimi kuhusu familia, basi na wewe hivyo hivyo uje tumetukanwa wote. Abduli huyo huyo, Abduli anakaba, Abduli anapiga watu, Abduli katika vijiwe vya bangi ndio hakosekani. Sasa hilo si langu peke yangu, ni la wote. Tukae tupate kuyapanga, tutafanyaje kuinusuru familia yetu. Na nikiangalia tatizo si kwa Abduli peke yake, ujue familia yetu imekuwa na majanga majanga, matatizo juu ya matatizo. Yule mkubwa ndo huyo yupo, yule mwingine mwenye ujauzito baba hajulikani. Afadhali hata hao. Huyo mwana wewe unasema kipenzi, kutwa nguo zake za kiume, hata siku moja hajawahi kuvaa nani nguo ya kike. Sasa sisi ni watu wazima, sisi ndo walezi, sisi ndio wachungaji. Kesho na kesho kutwa Allah sisi ndo atakayetuuliza, mmewafanya nini hao viumbe wenu? Mmewasaidia nini kuja katika maadili mema? Tutachomwa moto.
Utachoma moto, ulienda ukarudi kwa kuta kwamba kuna moto. Sasa nisikilize. Hivi mume wangu, hii tabia sasa itaisha lini mundani? Ujua unagubu wewe?
Mie tena nina gubu.
Do. Unagubu, yani unagubu bwana. Yani mimi silali usingizi hapa nikajitanua wa raha mustarehe. Basi kutwa Mama Abduli, Mama Abduli tuongee hiki. Hili gubu litaisha lini? Eh? Litaisha lini hili gubu? Ha! Mimi saa ingine nataka kulala, lakini sasa hivi maneno ya humu ndani yameshakuwa daku. Najua ikifika tu saa fulani tutakuja tutakula basi tulale. Ndio humu hatuli sasa, ile daku yenyewe ndio maneno. Mimi sitaki bwana, nimechoka. Ukiniona nimelala hapa tafadhali usiniamshe amshe. Hizo habari za watoto hao, watu wazima wanajielewa. Hamna hata mtoto asiyojielewa hapa. Iko kiburi chao tu, lakini hakuna mtoto asiyojielewa. Kwa hiyo tusiache usingizi mimi na wewe hapa. Tukajaliwa tukapata mwingine, eti tukaanza Abduli, sijui nani. Sitaki kabisa tena, iwe mwanzo na mwisho kuniamsha hapa kitandani wakati nimelala. Habari ndio hiyo.
Mimi nasemaje Mama Abduli? Kwa malezi ya watoto yalivyo, maneno ninayopata mtaani, sitokaa kimya abadan. Ni lazima nitakuja nitakwambia. Mimi na wewe tukae chini, tuwanyooshe, tuwarekebishe watoto, tupate watoto wenye maadili mazuri. Kwa nini watoto wenzetu mbona hawako hivyo? Ni wakwetu tu, wakwetu tu. Hebu punguza kuwaona wao ndio kila kitu wanapatia.
Na wewe punguza kuwaona kila kitu wanakosea, sababu hayo maneno ya watu wanaongea tu. Kwani mume wangu maneno yanafunga mzigo kwamba itakaa ndani humu tukashinda hata kusogeza tukashinda kufagia, maneno yanapita kama hewa. Sasa wewe ukianza tu kusema sijui watu wengine wana wivu hivi, kuna mwingine hakujaliwa hata mtoto huyu. Usitengeneze usuda na watu. Mimi sitaki. Niache tu. Tena usiniamshe tena ukiniona nimelala hapa. Maswala yako kutoka huko tuongee mengine hapa, tutafute mtoto mwingine. Sio tuongee ya watu wazima wanaojifahamu, wanajitambua. Mume wangu wanajitambua. Na wengine si wanasema kwamba kama sisi hatujawafunza watafunzwa na ulimwengu. Basi waache.
Mama Abduli,
Mimi hapa.
au nimekosea kukuuliza saa hizi?
Umekosea, nilikuwa nimelala na ndoto zangu zilikuwa zinakuja.
Kwani ulipitia kule kwa mashoga zako unapopitiaga?
Mbona umesema hivyo mama?
Majibu unaonipa hayalingani na mimi ninachokitarajia.
Sijapitia na leo sijaonja hata kidogo. Nikasema ngoja nirudi nyumbani leo nikae na mume wangu tuongee vizuri, tufanye mambo. Lakini hapa sasa ndio yaani umenichanganya kabisa. Bora ningekuwa narudi saa 6 kutoka kilabuni. Ile we kwako ndo fresh, si ndio? Unaona vizuri?
Hapana, hapana, ukumbuke, lakini ndoa yetu tulifunga sisi kidini na inapaswa kabisa tukiwachunga hawa vizuri na sisi tukikaa vizuri, basi inshallah Mwenyezi Mungu atatupokea katika mikono iliyokuwa salama siku ikifika, lakini sio kwa taratibu hizi.
Ah, bwana, ngoja nifunike kombe mwanaharamu apite. Haya, nimekusikia na tuwachunge katika hiyo dini yako, hiyo dini unayosema wewe ya Mwenyezi Mungu, tuwachunge. Haya, nalala nilale, bwana mkubwa, nitakulala.
Kwa jinsi ambavyo nilivyokumisi sitaki kuelezea. Yaani kwanza nilikuwa naona kama vile nachelewa kupewa talaka yangu.
Ah. Sema nini ujue Feti? Wewe unazingua sometime. Mimi nikiwa nakuandalia mazingira fulani, mtoto kama wewe ukae na mimi unanichopuka.
Asi jamani, mpenzi wangu si nisharudi jamani.
Umerudi kweli?
Nimerudi.
Unajua sometimes nilikuwa nikikaa nikikuwaza hivi, nafikiria da, hivi nitampata wapi mwanamke kama Feti? Kwanza ile micharuko yako ile. Mtoto ukija pale ile Erasto. Erasto umenilukia mgongoni.
Jamani.
Nimemisi sana.
Nimekumisi pia.
Kweli.
Da, poa. Sielewi mwanangu nina ubao yani hapa da, Sibindanga kashatoa kitu huko. Sielewi mwanangu. Wae, Kidege Joni. Njoo, njoo Kimbilikimo, sogea hapa. Njoo. Sogea hapa wewe vipi? Ngoja ambia mifuko, sogea hapa. Kwa service yake unatupita au sio? Kwa unachukulia poa? Unaenda wapi?
Naenda hapo mjini.
Ongea kwa nguvu sana, ongea kama upo kwenye bedi, ongea kwa nguvu, unaenda wapi kufanya nini?
Naenda hapo kwa wakala kutoa hela ya wadogo zangu ya shule.
Ah, shule au sio? Sasa tujana kutoa hela ya shule wapi? Chukua mali hapo.
Leta simu. Toa simu wewe, vipi mbona kama una Oa. Toa password. Toa password wewe vipi wewe mbona kama unanichanganya?
Taja kwa nguvu.
2000.
Una uhakika? Una uhakika?
Ndio, ni 2000.
Oya, ukikuta sio 2000 huyu tunamtafuta.
Tena mdogo wetu usichukulie poa. Usichukulie poa, nitakonyea mdogo wetu afu mimi mavi yangu yenyewe yananuka, afu mavi yangu yenyewe acid yani. Nikikonyea pa, oa utokozi tena. Oya, pamoja kichora afu Kidege Joni tu.
Chapa ndala, kanyaga. Kanyaga wewe au nije?
Wewe wewe wewe, wewe mshamba wewe njoo, njoo Kimbilikimo, njoo, njoo, njoo. Njoo wewe Kimbilikimo, sogea hapa, sogea hapa. Sogea hapa, sogea hapa. Unaenda wapi huko wakati nauli tushachukua?
Nenda nyumbani.
Kanyonya. Oya, wenyewe tushakunywa, tuondoke tukang'ate. Elewa, poa ni.
Hey! Wewe kibeti fitini wewe. Mja utampalamia ukuta muone kwanza ulivyo.
Mwambie shoga.
Kibeti fitini mkubwa wewe, malaya wewe. Hivyo kutembea na bwana wa mdogo wako anamjaza mimba. Umalaya umalaya gani? Umalaya sikuogopi, nakwambiaje leo sikuogopi. Chochote leo kitaonekana leo. Umeelewa?
Mwambie shoga yangu, mwambie.
Siogopi mwili wako, sio tunajiita mandonga, sijui mandonga, mandonga mtu kazi. Sasa nakwambiaje kama mimi mandonga, mimi mwenyewe mandonga ile ile, umeelewa?
Mwambie.
Sikuogopi. Muone kwanza wewe. Muone ulivyojaa kama tufe.
Umemaliza?
Nilivyoanza nilikwambia.
Eti eh?
Eh.
Nafikiri nyinyi mmejizima data, si ndio? Alafu yani nyinyi mimi siwaogopi. Mmenielewa? Yani mimi ndo Feti aka Feti Mcharuko aka Mandonga mtukazi. Mmenielewa? Alafu wewe Yaani wewe tena nakuchukia wewe mtoto wewe. Muone kwanza. Taika vile afisa mikopo narudi na wewe. Hivyo hujaonea huruma wewe. Utakuja kufa kwa BP wewe, jua lote kali ili kujipa tu pressure ya mapenzi. Utakuja kufa wewe. Alafu iko siku moja nitakufanyia operation wa ajabu sana na kugawanyisha huku na huku, ukafia kwa babako na mama yako. Muone kwanza. Kope kama vile fagio za leba. Na wewe kwani ushaosha vyombo, ushapika chai, kazi ya umbea tu. Fyeko fyeko fyeko, nyoko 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 nyoko. Nya, yani siwaogopi.
Pige uone.
Mimi ndo
Pige! Pige! Nakwambiaje? Pige! Pige! Nakwambia sikuogopi. Nakwambia Nakwambia.
Tusipigane.
Wewe, wewe ndio nipige. Nipige! Nipige! Nipige.
Mama, unachukua hizo pesa.
Imekuwa kila siku ugomvi, maneno, nini, kila kitu. Wewe ni mkubwa lakini bure kabisa.
Dada zako wote wamelikuta hili genge. Alafu wewe leo ndio ujifanye kimbele front wa kusimamia sana hili genge.
Na wewe Abduli, wewe jina lako zuri linasifika kila sehemu,